Breaking news, Hans Rafael Mwembeki yuko hapa. Kuna taarifa gani? Kwa sababu sisi wenyewe kiukweli hatujaipata hiyo taarifa. Ni nini haswa ndugu yangu?
Kwanza mimi nimetetemeka.
Ngoja tushushe background kwanza eh?
Umetetemeka, nimekuona ulivyokuwa ukiingia na kutoka mpaka suti inapepea hivi.
Yaani hii habari ilivyoingia nimetetemeka.
Yaani Hans ukute ni uongo ndugu yangu, si tutakufanyaje hapa ndani?
Hatuna habari za kupepesa mzee.
Ehe. Kunani?
E bana, kupitia Crown Sports, hii ni breaking news.
Yeah.
Chama is back.
Ah?
Clatous Chama is back.
Chama is back.
Where?
Simba.
Jesus.
Sheila.
Haya sasa.
Atasa.
Chama is back.
Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka is back.
Yes.
Eh bana.
Clatous Chota Chama is ready.
Is red.
Amejiunga na Simba kwa mwaka mmoja akitokea Singida.
I say.
Sio bure.
You know what? You know what? Simba kumechachuka.
Kivipi?
Timu inavunjwa.
Timu ya mpira hii.
Ya mpira wa miguu au ah?
Yani wanakuja wapi au?
Taarifa nilizopata muda huu kutoka kwa chanzo changu cha uhakika.
Kabisa.
Una vyanzo afu kuna chanzo cha uhakika cha ndani kabisa, timu inavunjwa.
Cha ndani kabisa pale.
Naambiwa Simba wanasajili viungo washambuliaji watatu wapya wengine Januari hii. Chama tayari. Watu wamechukia.
Sasa Simba bana, yani kwamba yani wamechukiaje yani?
Matokeo hayaridhishi kaka.
Sasa shida si wanasema ni uongozi.
Ndio huo sasa unaanza kuleta.
Au na Simba
Au timu inayovunjwa ni timu ya uongozi?
nataka nisikie na pale uongozi unavunjwa bana, nita enjoy. Bana, Clatous Chama is back.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kwa mujibu wa maelezo kabisa mapya kabisa, na hii ni taarifa ya ndani kabisa, na huu ni msimu wa furaha kwa wanasimba, lakini pia unawezekana pia kwa ni msimu.
Tayari unauita wa furaha.
Sasa kusikia habari kwamba Simba inavunjwa, Chama amerudi, inawezekana ni msimu wa furaha
Kwa hiyo Chama akirudi automatic Simba inabadilika.
na Simba inavunjwa. Wewe umesahau hicho.
Mbona kama nataka kukimbia kwenye kuvunjwa?
Viungo watano washambuliaji Sara. Simba is back man. Yeah. Yaani Simba imerudi, Yanga bana wajiandae.
Hata msimu uliopita tukumbuke kwamba alifanya mabadiliko makubwa pia ya wachezaji.
Basi nimekosea.
Tusisahau.
Huu ni msimu wa furaha na vicheko na mwanga kwa mashabiki wa Young Africans.
Anasema ni msimu wa mwanga kwa mashabiki wa Simba, lakini sio wa vicheko.
Yaani kwamba
Unajua unaweza ukaona mwanga lakini usicheke.
basi ni msimu wa mwanga kwa Simba, vicheko kwa Yanga.
Ukaja ukacheka baadaye.
Unajua usifanye masiala na hizi timu kubwa Simba na Yanga. Hawaoni shida kuondoa nusu ya wachezaji na wakaleta wengine. Hawaoni shida. Miaka ya zamani nimewahi kusikia Gongowazi wamewahi kufukuza wachezaji wote wakaanza upya.
Yanga hao.
Nimewahi kusikia hicho kitu. Yaani hawaoni shida, ni kwa sababu Simba wanaamini kwamba kuna wachezaji ambao hawawajibiki kwa 100%. Na
Lakini wewe Hansi unaona ni sawa Simba wamekuwa na timua timua sana ya wachezaji kwenye misimu mitatu sasa hivi. Wanaondoa idadi kubwa ya wachezaji, wanaleta idadi kubwa ya wachezaji.
Mimi kama shabiki wa Simba bora wavunje tu.
Bora wavunje kwa mara nyingine.
Na uongozi pia.
Unajua Rich, nikwambie kitu kimoja. Mimi jana kuna wachezaji nilikuwa nazungumza nao wawili. Hao wachezaji ni wa Simba. Of course, swali yangu kubwa sana kwao ilikuwa ni kwamba shida ya Simba ni nini? Shida ya Simba ni nini?
Ni nini?
Lakini ukiwasikiliza vizuri majibu yao, wao wanaamini kuna tatizo zaidi ya makocha na wao wachezaji.
Ambalo ni
Yaani wao hawaamini kama ni sehemu ya tatizo wao na makocha. Wao wanaamini kuna tatizo beyond zaidi ya wao na makocha ambalo ndo linaitafuna Simba.
Ndiyo.
Unajua Simba ukiwatazama Bwana Rich na Sala, Simba kwa misimu minne ambao wamekosa ubingwa, kila dirisha walikuwa sokoni. Kila dirisha walikuwa sokoni.
Walikuwa sokoni.
Kuja akina Peter Banda, sio akina nani, Duncan Nyoni, wachezaji wengi sana wameletwa pale, akina Sako wamepita.
Duncan Nyoni.
Lakini kinachotokea ni kwamba Simba haifanyi vizuri. Na mbaya zaidi ni kwamba hao wachezaji huko wanakotoka wanatoka wakiwa wanafanya vizuri, that's why wanaletwa Simba. Lakini wakifika Simba wanakuwa wa kawaida. Treatment ambayo wanaipata Simba ni treatment ya namna gani? Unajua sisi tunaona mchezaji ana perform uwanjani, lakini mchezaji anahitaji mazingira rafiki ili ya perform.
Ili ya perform.
Mimi nikiwa ni mchezaji, nikimaliza mechi au kabla ya kuingia mechi, naona Mangungu, Magori, sijui na Try Again wanapigana
Au Magori anatufokea.
au anatufokea, mimi inaweza nikaperform, lakini sio kwenye level inayohitajika. Mimi nahitaji kuona management yangu imetulia ili na mimi ni perform. Ndio mazingira ambayo yanakuwa mazuri. Lakini pia hata wewe ukiwa ni mchezaji ukaona viongozi wanapigana, mashabiki wanalumbana, hata wewe unaanza kujiuliza, hivi hapa kweli nina future?
Okay, tutakuja kuangalia hilo vizuri zaidi. Ndio maana nilikuwa nasema kabisa huu ni msimu wa mwanga kwa mashabiki wa Simba kwa mujibu wa maelezo ya Sara, lakini pia vicheko na hadithi nzuri pia inawezekana pia, kwa sababu Simba wanapenda hadithi au so wanakurudishia burudani mpya na sio wengine, hawa ni Azam TV na kukufanya utabasamu bila hata kutumia nguvu. Mfano kwenye Azam 1 vipo vyuma vya maana, kuna Juana, kuna Mrs. Gathia, kuna The Old Man na Weekend Movie kali kabisa. Kwenye Azam 2 tukianza na tamthilia mpya ya Umi, Six of Us, The Price na Ottoman pia imekuwa ya moto sana. Katika sinema zetu kuna Noma, kuna Kombolela na filamu mpya za Kitanzania ambazo hujawahi kuzitazama popote pale. Na ili kukamilisha msimu wako wa shangwe na burudani, basi wanahakikisha wanakuongezea tabasamu lako la familia na msimu huu wote ambao nafikiri sikukuu msimu umekaribia kuisha sasa eh? Yeah, so msimu wa Afrika umemalizika.
Huu msimu wa kulipa ada huu.
Yeah. AFCON imemalizika, vipaji vingi umevishuhudia, michezo zaidi ya 52 umeishuhudia na umeona namna gani ambavyo Senegal wamechukua ubingwa wao wa pili wa AFCON. Hivyo ndivyo ambavyo Azam TV wanazidi kuongeza tabasamu kwako. So point ya msingi hivi sasa ni kuwatazama Simba, Yanga, lakini pia URA, Azam FC, Singida Black Stars na timu za kutosha kwenye michuano ya kimataifa na ligi mbalimbali zinazoendelea Uganda. URA ni ya Uganda eh?
Yeah.
Azam waoneshi Uganda. Nafikiri pia ilikuwa nazungumzia pia upande mzima wa mapinduzi. Lakini pia hakikisha unalipia kisimbuzi chako kwa shilingi 28,000 usipitwe na burudani hizi. Azam TV, huu ndio msimu wa kuongeza tabasamu, lakini pia kubwa zaidi, unapozidi kuongeza tabasamu zingatia mfukoni kwako au kwenye sim banking app una kiasi gani Sara?
Ni muhimu na haya yote unaweza kuyafanya kupitia CRDB kwa sababu huduma hizi ni rahisi sana. Unapakua tu app ya CRDB Sim Banking pale App Store na Play Store, alafu unapata huduma na kufanya miamala yako yote kupitia CRDB. Nikwambie tu kwamba CRDB sasa hivi wapo level nyingine ya huduma za kibenki ambazo zimeboreshwa zaidi, urahisi zaidi, kasi zaidi na ubora zaidi kidigitali. Jiunge na benki yenye uthubutu na ubunifu kupitia tawi la karibu kwa wakala au kwa sim banking app. CRDB wanakusikiliza.
Kuna mtu mmoja anasema anataka akupe maisha Sara.
Nani?
Kwenye ukurasa wa Instagram wakati picha zetu zimepostiwa pale, anasema ninamtaka huyo binti nimpe maisha, anaitwa Mjigi 2025.
Kwani sina maisha?
Maana yake unajua maisha, maana ya maisha ni fedha.
Muulize, sina maisha?
Tunajua maisha unapumzi, unapumua, lakini pesa.
Na ndo kitu cha kwanza, Rich.
Lakini cha pili unatakiwa upewe maisha,
Maisha ninayo tayari ni uhai
fedha.
ya kiasi chake ambayo naweza kuishi.
Mjigi anataka kupe
Mjigi.
Mjigi.
Mjigiji.
Huyo ni kamanda kweli kweli.
Bana. So, Sara amekataa kupewa maisha.
Ila kuna kitu umekisema pale kwenye group na sipendagi comment ya kamanda na sijui kwa nini anairudia mara kwa mara.
Yeah, kuhusu wanawake.
Amekuwa akiirudia sana kwamba angekuwa mbaya ungesema. Sasa sijui kuna namna anafikisha ujumbe kwa namna ambayo sio ya moja kwa moja.
Na hakunaga mtu mbaya. Ila ile comment yangu iko real sana.
Iko real.
Yaani ni kweli kabisa. Wewe ni mmoja kati.
Lakini ile ya kwake kwa nini anapenda kusema mara kwa mara?
Sababu anahisi sijui tuna unafiki pia sometimes. Kwamba ukimwambia mtu ni mzuri
Ni kwamba anafikisha ujumbe kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
kwamba wewe ndio uko hivyo. Bana, Simba kule ndo tumeona balaa hilo ambalo Hans ametuletea hapa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Clatous Chama. Kwa hiyo Hans Chama akienda Simba inakuwaje sasa? Na viungo watano, viungo na kimataifa wa kizao.
Wa kimataifa wanaingia.
Watano, wanne,
Wanaingia watatu wengine.
Watatu.
watatu, okay.
Kwa hiyo baada ya Chama wawili wengine wanaingia. Na moja kati ya jina ambalo lipo Jeninho Palace kutoka Stellenbosch.
Nilimuona alisumbua sana, alikuwa na rasta yule msimu ujuzi.
Ya Jeninho Palace. Lakini pia nimeambiwa kuna mazungumzo na washambuliaji wawili. Kuna mshambuliaji ambaye anatoka Congo, lakini pia kuna mshambuliaji ambaye anaitwa Sai, anacheza EPR ya pale Rwanda.
Rwanda.
So Simba wako kwenye mazungumzo na hao wawili, wanachagua ni nani kati ya hao wawili ambaye anajiunga na Simba.
Mimi sitaki kuamini Simba waga wanafanya usajili mbaya. Mbona kama Simba wana usajili wa wachezaji wazuri sana? Kwa mfano Juninho Palace nilimuona kwenye CAF Confederation msimu juzi, msimu huu sijamwangalia sana. Bonge moja la mchezaji kiukweli.
Sahihi. Box to box yule.
Yeah, lakini Simba nikishaenda pale Simba inakuwa shida.
Hata mimi nakubaliana na wewe.
Yaani shida iko wapi?
Viongozi. Viongozi kwa sababu
Simba wanaharibu wachezaji, huo ndio ukweli.
viongozi ndo changamoto kubwa ya Simba, na hata mimi nakubaliana na wewe 100% kwamba inawezekana Simba wakasajili dunia nzima na bado wakafel.
Trust me bro, huo ndio ukweli.
I'm telling you, wakafel. So mazingira wanaokuja kukutana nayo ndani ya Simba sio rafiki.
Hey.
So mwana Simba sasa hivi akikuuliza ni nini kifanyike ili klabu yao irudi kwenye zile tunasema glory days, nitakwambia uongozi wa Simba inabidi ufanyiwe surgery, yani upasuaji, wale wote watolewe, ije management nyingine. Ndipo ndo njia sahihi ya Simba kurudi kwenye ubora.
Na hiyo surgery sasa ipo tayari kufanyika, yani.
Ni ngumu.
Afu Simba wanaamini kwamba ukisajili tu kila kitu kimekamilika, eh?
Yeah.
Yaani wakisajili mchezaji mpya. Vipi ule ukweli wa kwamba Mligo hahitajiki na kocha Steve Barker, kuna ukweli kiasi gani?
Of course ni issue ambayo iko real na that's why amehitaji fullback mwingine. Na
Sababu ni nini ya yeye kutokumkubali?
unajua issue ni moja. Kila mwalimu ana watu wake ambao anawapenda kwenye mfumo wake. Ndio maana leo Chamou Karaboue hahitajiki, lakini ukimuuliza Evans anakuambia ni beki mzuri, si ndio?
Yeah.
Ndio maana leo Budo Mutale anaambiwa aondoke kwa mkopo, lakini kuna mtu utamuuliza atakwambia yule Budo wa finali mbona kama anaweza kuisaidia Simba, eh? Ndio maana leo Mukwala ameuzwa, lakini binafsi mimi naamini Mukwala alitakiwa kubaki Simba.
Da.
Ndio maana leo Jean Charles Ahoua ameuzwa.
Ameuzwa.
Binafsi mimi ukiniuliza nitakwambia hakuna sababu ya Simba kumuuza Jean Charles Ahoua. Umeona? Kila mtu ana opinion yake. Opinion ya kocha anahitaji kupata huyo fullback ambaye ni effective akivuka mstari wa katikati. That's why alikuwa anamtaka Diao,
Kadim.
Khadim Diao and then Kibabage. Hao wote ni effective. Moja kati ya changamoto kubwa sana ya Mligo ni anapovuka mstari wa katikati kwenda mbele, ni kitu gani ambacho ana produce? Kwa sababu nowadays Mpanzu hachezi kama orthodox, Kibu hataki kucheza kama orthodox, wale mawinga wa kizamani ambao wanaishi pembeni, badala yake wanafanya underlapping movements kuingia ndani. Kwa pembeni nani ambaye anadumisha ule upana na kucreate nafasi kutokea kule? Unahitaji kuwa na huyo fullback ambaye ni effective, kitu ambacho bwana mdogo Mligo bado anaendelea kujifunza, lakini bado hajakimaster. Ni good defender, ni kama Kibwana Shomari, ana defend vizuri, lakini sio effective kwenda mbele. Kwa mwalimu alihitaji kupata fullback ambaye ni effective. Ukimwangalia Kibabage ni effective mbele akiwa kwenye ubora wake, lakini defensively naye ana matatizo yake.
Okay.
Defensively naye yani kwenye ulinzi naye ana shida zake.
Ana matatizo yake.
Kwa hiyo ukiwa na hao wawili utaangalia. Mimi leo nikiwa naenda kucheza na National Al Ahly na niko away nahitaji kudefend, nitaenda na Mligo. So ni good defender.
Yeah. Haina haja ya kufanya hizo offensive movements kwa timu kama Ahly.
Ndio, lakini nikiwa nacheza na Mashujaa niko nyumbani, najua muda wote Mashujaa wako nyuma na muhitaji Kibabage ambaye ni effective mbele. Kwa ukiwa na option mbili ambazo zote zina sifa tofauti, unaweza kuwa unachagua nani aanze kwa wakati sahihi.
So it's obvious kwamba Simba kwa sasa hivi Mligo ataanzia bench, eh?
Kibabage regular starter huyo.
Da, yes. Bana Evans, taarifa zilizopo ni kwamba Mutale hataki kuondoka Simba kwa mkopo.
Yes.
Anataka auzwe, na kama sio kuuzwa basi avunjiwe mkataba wake ambao ni mwaka mmoja na nusu uliobaki.
Hataki mambo mengi. Hii mgeni anataka 600 yake.
Hataki mambo mengi.
Hataki soda.
Mapema tu soda nini bana?
Mimi sina nauli na masuala ya soda. Soda kaa nayo.
Leta 600 hapo niende zangu.
Wewe leta 600 nitie mfukoni.
Niende Chanika huko.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo naamini wachezaji wengi vinawaumiza. Biashara ya kutolewa kwa mkopo.
Kwa nini naumiza wakati ni kwa ajili ya kujenga kiungo chako?
Mara nyingi yes, inawezekana kujenga kiungo chako. Mara nyingi unajua wachezaji wanakuwa na hiyo hali ya kuona kwamba yani nachukuliwaje, yani mbona kama vile ni mtu fulani wa ziada.
Lakini ile kuvunjiwa mkataba
Yaani ni heri uvunjiwe mkataba uondoke kuliko watu wanakuona wewe ni mtu wa ziada.
Sometimes bora kuvunjiwa mkataba uondoke kuliko yeah.
Yaani kuliko usinione wa ziada, ni heri unipe kila kinachonihusu niende.
Kwamba wewe nenda huko kajifikirie, tukiona kama umetufaa ndo tunakurudisha.
Na moja ya vitu ambavyo mimi vinanishangazaga kwenye hii mikataba ya mikopo kwa hivi vilabu. Yaani huo mkopo unaopewa ndo kwa heri yako.
Ndio kwa heri yako. Yaani huwezi ukaniambia sasa hivi kwamba eti Awesu Awesu bado atakuwa na nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Yaani mtu anakupa mkataba wa mkopo wa miezi 6 na ndo mkataba uliobaki nao wewe na klabu. Hiyo miezi 6 ukienda kutumikia huko ikiisha, shughuli inaishia huko huko. Kwa hiyo kidogo hii mikataba ya mkopo kuna namna imekaga kimitego sana. Labda itokee uende ufanye kitu kikubwa mno. Yaani ufanye kitu kikubwa mno ndo watu watafikiria kukurudisha. Vinginevyo performance wanaona ni ile ile ambayo ulikuwa pale kwao, bado unaiona kwenye sehemu nyingine ambayo, na inakuwa mbaya zaidi ukienda kwenye club ambayo ni level ya chini ya Simba, ni level ya chini ya Yanga.
Yeah.
Afu bado performance ni ile ile. Watu wanaona huyu deserve kuendelea kubaki hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuacha huko na mkataba ukiisha utajua unakoelekea.
Kwa hiyo amefanya maamuzi mazuri kugomea
Yeye ambacho hataki ni hiyo kutolewa kwa mkopo.
kuondoka kwa mkopo, si ndio?
Yaani kwa nini unanitoa kwa mkopo?
Ndio hicho ambacho sana nauliza, hadi ni jambo zuri alilofanya.
Kwangu mimi naweza nikakubali na wakati mwingine nikakataa.
Okay.
Yaani niko 50-50 kwa sababu kuna nyakati unaweza ukawa unakataa, lakini inaweza ikawa ndo sehemu ya wewe kwenda kukuimarisha na mwisho wa siku usirudi tena Simba. Watu wakaingia katikati wanakuhitaji. Ni club sasa ifikie maamuzi, inakutaka au ikutaki. Ndio pale sasa mchezaji anakuja kuweka mazingira magumu. Sihitaji kuendelea, nataka kuondoka. Kama ambavyo nyewe mlitaka niondoke niende kwa mkopo, ndivyo ambavyo mimi nataka kuondoka kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa ina faida, muda mwingine ndio hiyo inakuwa ina hasara, kwa sababu pia inamdhoofisha mchezaji kama akili yake haiko sawa sawa.
Simba wamewahi wamechelewa kuchukua uamuzi huu ambao wanaotaka kuufanya kwa Mutale kumtoa kwa mkopo. Yaani maana yangu ni kwamba kwa kiwango ambacho amekionyesha Mutale Simba, ambacho mimi siwezi kukisema ni kizuri au kibaya kwa sababu mimi ndo nauliza swali. Lakini wewe kwako ukiangalia unahisi Simba amewahi au amechelewa kufanya uamuzi huu? Au ilipaswa baada ya msimu kumalizika tu bana, sisi bana kama ni kuvunjiana mkataba okay, kama utaenda kwa mkopo sawa, lakini wewe unaonaje?
Tunasema kwenye maisha ya michezo hakuna kuwahi wala kuchelewa, huu ndo wakati. Yaani hakuna kuwahi wala kuchelewa, huu ndo wakati.
Huu ndo wakati.
Kwa sababu mimi niliwahi kumsikiliza Giannis Ugo kipindi ambacho wanaulizwa, ilikuwa kuelekea ubingwa wa NBA, yes, 2021.
Antetokounmpo.
Akana wanamwambia kuna wachezaji bora wamewahi kutokea duniani kwenye NBA. Akawaambia tuna mtu kama Mike Jordan, kwenye miaka yake yote ameshinda ubingwa?
Yeah.
Hapana, kuna nyakati alikuwa anaukosa.
Yeah.
Haimaanishi kwamba zilikuwa ni nyakati mbaya, haikuwa tu nyakati yake.
Sure.
Tumeshinda ubingwa sisi leo, ndo nyakati yetu sisi imefika. Haikumaanisha kwamba kwa kwingine kote tulikuwa tunafanya makosa. Hapana. Yaani kuna nyakati unazokuwa unafanya vizuri, kuna watu wanafanya vizuri zaidi yako wewe unachokifanya. Kwa hiyo huenda kwa Simba kwenye nyakati ulizokuwa na Mutale walikuwa wanaamini mchezaji ambaye anaweza kuja kutupa kitu baadaye. Hizi ni pressure za mwanzo wa msimu, mazingira ni mapya, lakini siku zinavyozidi kwenda kuna vitu wanaona havitokei. Wanahisi sasa hivi tukikutoa wewe kwa mkopo tunaweza kupata hiyo room ya kuleta watu wengine ambao tunaamini wanaweza kutupa kitu. Kwa hiyo wao sio swala la kuchelewa wala kuwahi. Wao ndo wakati sahihi wameona wanaweza kufanya ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo mimi naamini ingekuwa mimi ni Mutale kwa hiki ambacho kinaendelea Simba,
Ungeomba 600 yako.
mimi ningeondoka, ningeenda kupata changamoto sehemu nyingine, niende kujiprove.
Either kwa mkopo au
Yes, kwa mkopo niende kujiprove, kwa sababu nina mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Hii nusu naitumia mimi kuonyesha kitu. Ile mwaka mmoja unaobaki huo ni mwaka wa madeni kwangu mimi kwenye klabu yao, kwamba yes,
ila kwa jinsi ambavyo tumezungumza ni kwamba vilabu vya Bongo yani huo mkopo hata kama sijui mbakiza misimu miwili
ndo tunazungumza ni mwaka mmoja na nusu. Baada ya msimu nusu kuisha, inategemea na makubaliano ya hiyo klabu ambayo wenyewe mnaingia nayo kwamba tutamchukua kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu au kwa hiki kipindi cha kumaliza msimu. Ikiwa ni kipindi cha kumaliza msimu na umeperform kwenye kiwango kikubwa, wewe ukirudi tayari una majibu kwenye makwapa.
yeye anatembea kwa kuvimba.
Yes, nimeonyesha huko, nimerudi, nini kinaendelea?
Okay.
Tunaendelea kufanya kazi au mtaniruhusu niondoke? Kwa hiyo mwisho wa siku naamini kwake inaweza ikawa ni faida kuondokana na hizi kelele ambazo ziko mpaka sasa hivi. Performance ambayo amekuwa nayo hairidhishi watu wengi, yani ni imekuwa ya kupanda na kushuka. Naamini ni nyakati yeye kwenda kujitafuta kwenye kipindi hiki.
Hans Rafael, Mutale anadai kiasi gani cha fedha pale Simba?
Kwa bahati mbaya sijajua ni kiasi gani, lakini ninachojua ni wakati Mutale anasajiliwa Simba, awali alisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye option ya kuongeza miaka miwili.
Ndio. Ambapo aliongeza.
Na wachezaji wengi wa Simba mikataba yao inakuwa hivyo. Yaani wakiingia mwanzoni Wanawapa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza miaka mingine. Kwa hiyo Mutale alisaini mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezewa mingine miwili. Baada ya ule mmoja kumalizika, Simba walifurahia performance yake na hususan kwenye zile mechi za mwisho ikiwemo mechi ya fainali dhidi ya Stellenbosch. Kwa hiyo akaenda kutrigger kile kipengele cha miaka mingine miwili. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo wakati msimu huu unaanza, Budo alianza kutumikia mkataba sasa wa miaka miwili ambayo Simba wali trigger. Ina maana tunazungumza msimu umeanza leo ni Januari, tayari ametumikia miezi 6. Kwa hiyo ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu pale Simba.
Sure.
Kwa hiyo pesa ambayo unatakiwa kumlipa ni ipi? Ni kuvunja mkataba mwaka mmoja na nusu. Situation ya Budo na Simba ina utata kidogo. Iko wazi, mahusiano ya Simba na Budo tayari yamevunjika totally. Simba hawamtaki tena Budo, viongozi wa Simba. Lakini kilichokuwepo ni kwamba viongozi hao wa Simba
Wakina Mangungu, wakina Crescentus Magori.
hao wanaofanya maamuzi hawajaenda moja kwa moja kumfesi mchezaji na kumwambia kwamba unatakiwa kuondoka. Sasa
Wamefanyaje?
Sasa
ngoja sasa niwaambie jinsi situation ilivyo. Badala yake wao wamekubaliana na Polisi Kenya ya Kenya, timu ambayo walikwenda Awesu wa Awesu, kwamba bwana mtamchukua Budo kwa mkopo.
kwa mkopo.
Kwa sababu wao Simba wako tayari kuvunja mkataba. So ukivunja unalipa pesa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanataka kumpeleka Polisi Kenya kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Sasa viongozi wa Simba hawajaenda direct kumfesi mchezaji, badala yake wamemtuma wakala mmoja kwenda kwa Budo amwambie hizo taarifa kwamba anapelekwa kwa mkopo Polisi Kenya. Jibu la Budo kwenda kwa huyo wakala ni kwamba kwa namna yoyote ile mimi siondoki kwa mkopo kwenda Polisi Kenya, niko tayari kuondoka Simba, lakini nataka wavunje mkataba wangu niende kutafuta maisha sehemu nyingine. Budo anaona kupelekwa Polisi Kenya kwa mkopo ni kama kumvunjia heshima, anahisi atakuwa amerudi nyuma kwenye karia yake. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuondoka, lakini vunjeni mkataba. Kwa hiyo mpaka jana situation ilikuwa hivyo, sijajua leo ni nini ambacho kinaendelea.
Kinaendelea.
Kwa hiyo
Na lini sasa viongozi wataacha udomo zege huo?
sasa sijui.
Kwa sababu kilikuwa kitendo tu cha kukaa chini na kuzungumza na mchezaji, ingekuwa tofauti kuliko kumtumia mtu.
Yaani mzazi unaogopa kumwambia mtoto
Inawezekana yangemalizika tu vizuri.
Sasa unajua kuvunja mkataba wa mtu sio kitu chepesi, na ukitazama dirisha lenyewe ni Januari.
Lakini sasa
Simba inabidi waingize wachezaji wengi na hao wachezaji wanaoingia ni pesa. Kwa hiyo muda mwingine unaona bora huyu nimpeleke kwa mkopo, kama ni kuvunja mkataba wake nitauvunja mwishoni mwa msimu, sio sasa hivi. Kwa hiyo nadhani Simba waliangalia hiyo wakaiona kama ni better option.
ila umwambie
Sasa better option kwa mlengwa hayuko tayari.
nipeni 600 yangu. Shida nini?
Mambo yasiwe mengi.
Na Simba hapo wataki kutoa pesa eh?
Sijajua kama wako tayari kutoa hiyo pesa kuvunja mkataba.
Sasa okay, labda ni kuulize kwa sababu kama viongozi wanaogopa kumface mchezaji lakini wamecommunicate au wamewasiliana na timu ya Kenya ambayo ni Polisi.
Yeah. Ambao tayari wamefanya nayo biashara kwa Awesu.
Mchezaji ambao amefanya tayari biashara kwa Awesu.
Yeah.
Mchezaji ameendaje kuzungumza nao wakati hao viongozi wataki kuzungumza na mchezaji?
Ndio mpira wetu wa Tanzania. Unaweza asubuhi kuna mtu aliniambia of course alikuwa ananiambia, anatolea mfano kwenye lile tukio la Yanga na kina Bala Conte.
Ndio.
Akaniambia hizi timu
Hivi ile ilikuwa kweli eh?
of course.
Kukataa kwenda kwa mikopo huko.
Of course, yeah. Akaniambia hizi timu zikishaamua kukuondoa utaondoka tu. Wanaweza wakaja wakakwambia wewe unaenda kwa mkopo ukakataa, afu kesho unaenda mazoezini meneja anakuambia wewe sio tena mchezaji wa hii timu.
Nipeni sasa hela. Okay, sawa, mimi sio mchezaji, nipeni basi pesa yangu. Kwa hiyo inawezekana ndio hiyo ndio situation ilivyokuwa kwa Budo.
Yeah, kwa Budo situation iko hivyo mpaka jana. Kwa leo sijajua ni nini ambacho kime happen. Kama kuna chochote tutajuzana.
Lakini kama akisimamia msimamo wake itabidi wampe pesa yake aondoke.
Of course inabidi wampe hela, wasipompa utasikia kesi FIFA.
Na Simba wadaiwagi FIFA. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya kesi chache sana za Simba kwa kuzisikia.
Yeah. Mimi najua Simba watamalizana naye tu. Watamalizana naye.
Dah bana,
Ni hatari. Yaani kuna mpira alafu kuna mpira wetu.
SGR jamani, jamaa kwa anaitwaga.
SGR, mahusiano yamekufa, yamevunjika.
Na umesema SGR, nimekumbuka kipindi ambacho anakuja alikuwa anamwambia Hansi anatamani kuwa mchezaji mkubwa kwenye ligi yetu.
Yeah, sure.
Bwana, da, ila Tanzania kuna shida gani sijui. Sasa Simba pale.
Amna.
Wachezaji wanaoenda Simba hata Yanga pia, lakini kwa siku za karibuni Simba wanasajili sana kwa wachezaji wanaondoka. Anyway, Sara, kuna mtu mmoja amepanga, kuna watu wamepanga vikosi vyao vya Yanga. Kuna wakati niliuliza hapa, jamaa anaitwa Jojo Junior anasema Djigui Diarra, Israel Mwenda, Dickson Job, Ibrahim Bacca Zimbwe, lakini kwenye kiungo pale Mudathir Yahya na Duke Abuya, lakini Pacome, Okelo na Max nyuma ya Prince Dube. Lakini anasema anampa michezo mitatu au zaidi Mohamed Damaro ili kuona kama ni mchezaji ambaye kweli
Damaro.
Damaro, kama ni mchezaji ambaye kweli anaweza kuhimili intensity kubwa, lakini kwa hiyo ndio maana ameamua kwenda na Duke na Mudathir. Lakini pia wakati amesema Depo bado pia anahitaji adaptation pamoja na kufunga mchezo wake wa kwanza, lakini anahitaji pia adaptation zaidi na zaidi. Niko
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.